Ambacho nahisi kwamba you can do it. Na lakini pia shukuru Mungu, ndio maana unapoona wimbo umeanza naanza kusema thanks God I have seen another day, man, I'm so special, namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali. So kula nako uwezi kula anapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu, hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga hiyo. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu twiga yule yule wa porini angejua.
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie hili. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Tukuze mziki wetu Tanzania. Usimtafsiri. Sema tushirikiane kukuza mziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
What?
Na baadaye ilikuwa hivyo.
Sijaangalia, sijaona.
Baada ya hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, na maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa. Kukuza mziki ni mziki wa Tanzania, sio mziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze mziki wa Tanzania. Kwa haijalishi nyimbo ya nani iko juu, ni mziki wa Tanzania. Harmonize ni Tanzania, Rayvanny ni Tanzania, sijui Alikiba ni Tanzania, sijui nani ni Tanzania, kila mtu ni Tanzania. So support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa kufanya kitu kizuri zaidi, ndio unakuza mziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuza mziki, inakuwa ni kitu kibaya.
Sawa, hii sawa. Muda mwingi sawa sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze. Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100, ajihesabu naye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio umeelewa?
Okay.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, tena namba 1 kweli.
Konde, kwa kumaliza kabisa, hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakao trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy unaweza kuzungumzia hili kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kujenga cha kwake. Mimi si ni ubaya. Afikia mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako nyingine ama unahisi kwamba uta trend na trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni ubaya. Poa. Thank you so much.
Shukrani sana Konde Boy.
Appreciate it.
Nashukuru sana.
Asante. Hujaenda? We outside. Babas. Man, that was long, long interview, man. Like crazy. So I gotta send up, baby. What's going on? Ligi kuu inaendelea kwanza. Yeah. Bana zaa tunafanyaje mwanangu? Sawa. Leta mitonyo. Bwana kalete begi. Chopa anasema na jambo lake, hamna lingine. Ni inaitwa KMC, KMC. Zuena! What's popping, Zuena? What we eating? Begi la sport bag. What we eating? What's for the lunch today, Zuena? What's for the lunch? Bring it then, bring it. No juice.
Shirikisho. Ikabingwa shirikisho.
Kimya, watu wa Instagram wasisikie. Eh? Dot number million. Thank you, Zuena. Thank you, Zuena. Do appreciate that. Thank you, Zuena.
Thank you.
Jambo. Nimelipata jambo lako. Nimeambiwa jambo lako.
Sasa tutafanyaje?
Tunalifanya.
Nilikuwa nafikiria tu.
Hii hapa nimesema.
Tuone namna gani.
Bwana, saa ngapi? Saa 10 na
Toka sio
hujaenda.
Bado.
We outside. Babas.
Man, that was long, long interview, man. Like crazy. So I gotta stand up, baby. What's going on? Ligi kuu inaendelea kwanza. Yeah. Bana zaa tunafanyaje mwanangu? Sawa. Eta mitonyo. Bwana kalete begi. Chopa anasema na jambo lake, hamna lingine. Ni inaitwa KMC, KMC. Zuena! What's popping, Zuena? What we eating? Begi la sport bag. What we eating? What's for the lunch today, Zuena? What's for the lunch? Bring it then, bring it. Naomba juice.
Shirikisho. Ikabingwa shirikisho.
Weka kimya kimya, watu wa Instagram wasisikie. Eh? Dot number million. Thank you, Zuena. Thank you, Zuena. Do appreciate that. Thank you, Zuena.
Mzee wangu. Nimelipata jambo lako. Nimeambiwa jambo lako.
Sasa tutafanyaje?
Yaani fanya.
Nilikuwa nafikiria tu
Hii hapa inasema.
tuone namna gani.
Eh, bwana saa ngapi? Saa 10 na kwamba tunahisi kwamba you can do it. Na mpya shukuru Mungu, ndio maana unapoona wimbo umeanza anza kusema thanks God I have seen another day, man, I'm so special. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like na nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali. So kula nako uweze kula anapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu. Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga hiyo. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia twiga yule yule wa porini vile.
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie hili. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania, kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Tukuze mziki wetu Tanzania. Usinitafsiri. Sema tushirikiane kukuza mziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
So what?
Na baadaye ilikuwa hivyo.
Sijaangalia.
Baada ya hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, ina maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa. Kukuza mziki, unajua mziki wa Tanzania sio mziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze mziki wa Tanzania. Kwa haijalishi nyimbo ya nani ipo juu, ni mziki wa Tanzania. Harmonize ni Tanzania, Rayvanny ni Tanzania, sijui Alikiba ni Tanzania, sijui nani ni Tanzania, kila mtu ni Tanzania. So support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa kufanya kitu kizuri zaidi, ndio unakuza mziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuza mziki, inakuwa ni
Sawa, hii sawa. Muda mwingi sawa sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze.
Swali la mwisho jamani.
Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.